Habari wote. Muziki na kucheza kulabata sana. Today I'm pleased to announce our partnership with the government of Tanzania under the United States government's initiative for global vaccine access.
Amesema vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, wanaopelekwa ICU, wanaopata uviko na kulazwa ICU ni wale ambao hawajachanja. Na amesema vizuri mkuu wa mkoa, ndio maana sasa hivi wenzetu Ulaya hawavai tena barakoa, wanasalimiana kwa kupeana mikono, kwa kubusuana, kwa sababu wamechanja. Lakini nataka niseme, kama unasafiri kwenda nje ya nchi unapaswa kuchanja. Ukichanja huna sababu yoyote ya kuulizwa umepima hujapima. Kwa hiyo chanjo ni muhimu sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anaifungua Tanzania. Ili aweze kuifungua Tanzania, wageni waje na watuamini Tanzania kwamba ni salama, ni lazima tuongeze idadi ya watu ambao wamechanja. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kwamba tutawafikia maeneo yoyote ambayo mtakuwepo ili tuweze kuwahamasisha na kuelimisha kuhusu kuchanja. Na kwa sababu nipo na wakuu wa mikoa, nataka kuelekeza kwamba chanjo hii dhidi ya uviko 19 sio lazima, ni hiari. Tuwaelimishe na kuwahimiza wananchi kwa nini wachanje, kwa nini ni muhimu wao kupata chanjo. Lakini la pili ambalo nataka kulisisitiza pia, ninawashukuru sana watoa huduma za afya wote kwa kujitoa katika kuwahudumia wagonjwa katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini nawaomba sana, Mtanzania yoyote asinyimwe huduma anapokuja hospitali kwa sababu hajachanjwa. Tuwaelimishe wananchi kwa nini ni lazima wachanjwe, lakini tusiwanyime huduma. Amekuja mama mjamzito, huduma kwa ajili ya mama na mtoto. Amekuja mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, muelimishe, muhimize kwa nini achanje, lakini usimnyime huduma kwa sababu hajachanja.
Umuhimu wa chanjo na akaruhusu chanjo. Kwa hiyo leo Watanzania wanaweza wakaenda nchi yoyote, fursa ambazo tulikuwa tunaweza tukazikosa kama nchi yetu ingekuwa sio sehemu ya watu wanaochanja na kuelewa taratibu za kujikinga na uviko 19. Kwa wote tupige makofi kwa Mama Samia kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini pia ametoa fedha kwa ajili ya kununua chanjo, mbali za hizi za kusaidiwa, lakini serikali yenyewe imeona kwamba watu wake wasiangamie, tumeletewa chanjo za kutosha. Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam hatujawahi kushindwa kitu. Ili la chanjo sisi tuko 20%, lakini tulikuwa tunaongoza mikoa yote, ila tunaongoza kwa takwimu ukilinganisha na watu walioko Dar es Salaam bado ni wachache. Yaani kitakwimu tunaongoza kwa sababu 10% ya Watanzania wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo maana yake unapochanja watu 789,240 wakati kuna watu milioni 6 bado. Kwa hiyo tukuahidi, ninao timu ya watu kuanzia kwenye Chama cha Mapinduzi, wakuu wa wilaya wazuri, wakurugenzi mpaka wenye viti wa mitaa, tunarudi nyuma kwenye kampeni hii ya kuhakikisha watu wetu wanachanja. Sisi hatujawahi kushindwa. Mapato tunaongoza, polio tumeongoza, usafi tunaongoza, jiji la sita Afrika, Dar es Salaam ya sita Afrika kwa usafi. Kwa hiyo leo tuje tushindwe chanjo? Tulibanwa bana mashughuli, tunarudi kwa nguvu zote kuchanja, kwa sababu Napata taarifa kila siku za chanjo, lakini napata taarifa za wagonjwa. Ukiambiwa kuna wagonjwa 10 waliolazwa wawili, wanane wanaendelea na shughuli zao, ukienda ndani unakuta wale wawili waliolazwa hawakuchanja. Kwa hiyo wanaoendelea na shughuli zao na wana ugonjwa na wako ngangari ni waliochanja. Kwa hiyo ujanja na kuendelea kuishi ni kuchanja. Tukubaliane hivyo. Na tuwe na wivu kama ule wa kibongobongo. Maana wabongo, yani Watanzania wana wivu wa asili. Ukiona umeme umekatika, anaangalia anasema mbona kule unawaka? Yaani hasikitikii yeye mwenyewe umeme umekatika, lakini anaangalia anasema umekatika, mbona pale unawaka? Wivu kwamba wale wana umeme, sisi hatuna umeme. Ule wivu wa pale, mbona wale kule umeme unawaka? Sasa wewe kama hujachanja, wenzako wamechanja, basi uwe na wivu kama ule ule unaosema mbona wale bado, mbona kule unawaka, na wewe mwenyewe chanja basi. Huo ndo wivu mzuri. Kwa nini fulani kachanja na mimi nachanja? Na leo hapa Maua Sama ataleta ugomvi mkubwa. Na mimi na ile ofa yake aliyoitoa sasa hajaeleza bayana, ni mwanaume wa kwanza aeleweke nani amechanja ili aondoke na Maua Sama. Na ndio maana ile njemba haikai mbali. Ile njemba haikai mbali. Inamwangalia Maua Sama ili aondoke naye akachanje na aende naye. Sasa kazi ipo, wanaume mpo, ofa mmeipata, kazi kwenu.